Kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua isipokuwa katika kuitimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Bwana Mkuu wa Mkoa, yale ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza ndio maagizo ya Rais. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunaenda kusimamia na kuyatekeleza kwa namna ambavyo taratibu na sheria zinavyosema. Kwanza kutakuwa kuna kikao kazi ambacho tutakutana na watu wa RUWASA na ambao tutazungumza na kuweka mikakati. Ni kwanza kupata taarifa. Naenda Mwanga ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo kwanza kitakachofanya niweze kupata taarifa ya hali ilivyo. Baada ya kupata taarifa hali ilivyo, then tutaweka mikakati ya namna ya kuweza kukabiliana na hayo matatizo. Nimefika hapa, nilikuwa nasikia jana kwenye radio, nimefika hapa nilikuwa nasikiliza radio, nimesikia matatizo mengi ya Mwanga na watu walikuwa wanazungumza. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo nikiingia na nitakapokaa na secretariat tutajua namna gani ya kuweza kushughulikia moja baada ya nyingine. Mimi nasema kwamba nyinyi bado ni wenzangu na naahidi kwamba kwa wakati wowote, muda wowote tushirikiane, kwa sababu bila nyinyi naamini kabisa hata mambo ambayo mnaweza mkawa mnaibua au mambo ambayo tayari tunayafanya hayawezi kuonekana na wananchi. Kwa hiyo naomba sana ushirikiano, na hii sio heshima yangu peke yangu, ni heshima ya wanahabari wote. Kwa hiyo tutashikana mikono na tutafanya kazi kwa pamoja. Mimi mwana Kilimanjaro, wakati wote karibuni Mwanga.